Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 19 Machi, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na msimamizi wa kanisa la kiulimwengu. Lakini kwa mwaka 2023 sikukuu hii inaadhimishwa Jumatatu tarehe 20 Machi 2023. Mtakatifu Yosefu anaitwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, kwani uaminifu wake huo ndio ambao unamshirikisha kwa namna iliyositirika katika historia nzima ya wokovu. Matendo yake ya kiimani hayaonekani kwa wazi sana katika maandiko matakatifu, lakini anapaswa kupewa uzito wa pekee, mathalan kwa kuwa mtii katika hali ya ukimya wakati wa kuitikia sauti ya Mungu. Huyo ndiye wakili mwaminifu na mwenye hekima na busara. Hii ni siku pia kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, kwani ilikuwa ni tarehe 19 Machi mwaka 2013 alipoanza utume wake rasmi kama halifa wa Mtakatifu Petro kwa kutoa kipaumbele cha kwanza katika ujenzi wa utamaduni wa amani, maskini na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kuwaalika waamini kumkimbilia na kumwomba Mtakatifu Yosefu ili aweze kuwa mwombezi wa amani ambayo kwa sasa walimwengu wanahitaji sana. Maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu yalizinduliwa rasmi na Baba Mtakatifu tarehe 8 Desemba mwaka 2020 na kufungwa rasmi tarehe 8 Desemba 2021. Baba Mtakatifu katika waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, anataja sifa kuu za Mtakatifu Yosefu akisema kwamba ni baba mpendelevu, mwenye huruma na mapendo, mtiifu na mwepesi kukubali. Mtakatifu Yosefu ni baba aliyebahatika kuwa na kipaji cha ubunifu na ujasiri, lakini alibaki akiwa amefichwa kwenye vivuli, akawajibika na kuwa ni chanzo cha furaha na sadaka binafsi. Katika moyo wa unyenyekevu, Mtakatifu Yosefu aliyahifadhi mafumbo yote ya maisha yaliyomzunguka mtoto Yesu na mama yake Bikira Maria. Yosefu, mtu wa busara na haki, alijiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuyatekeleza yale yote aliyoambiwa na malaika wa Bwana. Kama sehemu ya maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu, Baba Mtakatifu Francisco alianzisha mzunguko wa katekesi kuhusu Mtakatifu Yosefu ambaye kimsingi ni msaada, faraja na msimamizi. Baba Mtakatifu aligusia kuhusu Mtakatifu Yosefu na mazingira alimoishi kadiri ya maandiko matakatifu mjini Betlehemu, mahali alipozaliwa Kristo Yesu kama utimilifu wa unabii. Nazareti ni mahali alipokulia Yesu. Hii ni miji miwili yenye uhusiano wa karibu sana na maisha ya Mtakatifu Yosefu. Mwinjili Mathayo anawasaidia waamini kumwelewa Mtakatifu Yosefu katika hali ya ukimya bila makuu, lakini kiungo muhimu sana katika historia ya wokovu na moyo wa sala. Kimsingi, Baba Mtakatifu Francisco katika katekesi kuhusu Mtakatifu Yosefu aligusia mazingira alimoishi Mtakatifu Yosefu, wajibu na dhamana yake katika historia ya ukombozi. Anasema kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa haki na mchumba wake Bikira Maria alikuwa ni mtu mkimya sana aliyejitahidi kujifunza kwa kusikiliza kwa makini na hivyo kumwachia neno wa Mungu nafasi ya kuendelea kukua na kukomaa. Huu ni ukimya uliogeuzwa na kumwilishwa katika matendo.
Mamajusi walikwenda kumsujudia, wakafungua na hazina zao, dhahabu, uvumba na manemane.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema Kristo Yesu alizaliwa katika mazingira duni na maskini na kwamba unyenyekevu ndio njia inayowapeleka waamini kwa Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni. Mtakatifu Yosefu alijisadaka bila ya kujibakiza ili kuokoa maisha ya mtoto Yesu. Alilazimika kukimbilia nchini Misri na kukaa huko kama mkimbizi, kashfa inayoendelea kujitokeza hata katika ulimwengu mambo leo. Mtakatifu Yosefu alidhulumiwa, lakini alionyesha ujasiri mkubwa kwa kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yosefu anaonyesha kwamba kitendo cha kuasili watoto ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha upendo wa kibaba na kimama. Baba Mtakatifu Francisco anamwelezea Mtakatifu Yosefu kuwa ni baba mwenye huruma, shuhuda amini wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu, aliyejitaabisha katika malezi, makuzi na elimu ya mtoto Yesu. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa ndoto, nyenzo iliyotumiwa na Mwenyezi Mungu kuwasiliana na waja wake. Kwa njia ya ndoto aliweza kutambulishwa kuhusu fumbo la umwilisho Akaokoa maisha ya mtoto Yesu kwa kukimbilia nchini Misri, kielelezo cha ujasiri wa wazazi unaosimikwa katika sala na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu alichambua kuhusu Mtakatifu Yosefu na ushirika wa watakatifu mitarafu maandiko matakatifu, sala na ibada kwa Mtakatifu Yosefu ambaye katika historia ya kanisa amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wa Mungu. Ushirika wa watakatifu ni sehemu ya kiri ya imani ya kanisa kwa kutambua ushirika wa mema ndani ya kanisa kunakofanyika kwa njia ya sakramenti za kanisa pamoja na kuchota katika hazina ya pamoja. Huu ni ushirika wa mambo matakatifu na ushirika kati ya watakatifu. Ni ushirika wa imani, sakramenti za kanisa, karama katika mchakato wa ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ni ushirika wa upendo unaosimikwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu Francisco anakiri kwamba ibada ya kanisa kwa watakatifu wa Mungu au visakramenti na hasa zaidi kwa Bikira Maria ni kwamba imani ya kanisa inawaelekeza waamini kujenga na kudumisha uhusiano mwema na Kristo Yesu unaofumbatwa katika kiungo cha ushirika wa watakatifu. Kimsingi, kanisa ni jumuiya ya watakatifu na wadhambi wanaojitahidi kutubu na kumwongokea Mungu.
Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, utakatifu ni matokeo ya huruma na upendo wa Mungu uliofunuliwa katika Kristo Yesu anayetakatifuza na kuwapenda waja wake na hivyo kuwakomboa kutoka katika udhaifu wao wa kibinadamu. Kwa njia ya Kristo Yesu wote wanafanyika kuwa ni sehemu ya viungo vyake. Kumbe furaha, mateso na mahangaiko ya mwanajumuiya mmoja mmoja ni mahangaiko na mateso ya kanisa zima. Ushirika wa watakatifu ni kiungo cha nguvu kiasi kwamba hata kifo hakiwezi kuwatenganisha. Ushirika wa watakatifu ni muungano wa kanisa la mbinguni na duniani. Kanisa lina ibada ya pekee kwa Bikira Maria, mama wa Mungu, na kwa Mtakatifu Yosefu. Waamini wanakimbilia sana ulinzi na tunza Bikira Maria na ya Mtakatifu Yosefu kwa sababu ya dhamana na utume wao kwa Kristo Yesu. Ushirika wa watakatifu unawawezesha waamini kujisikia kwamba wanao walinzi na waombezi mbinguni wanaoweza kuzungumza nao mubashara. Watakatifu ni mifano bora ya maisha na tunu msingi za Kikristo. Ndiyo maana waamini wanakimbilia kuomba ulinzi na maombezi yao. Waamini wanapenda kuweka matumaini yao kwa Mtakatifu Yosefu kwa kutambua kwamba anaweza kila jambo kwa njia ya Kristo Yesu na Bikira Maria, changamoto kubwa kwa Mtakatifu Yosefu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea wasifu wa Mtakatifu Yosefu, Mama Kanisa anapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.